إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Shaaban. Ni mwezi ambao upo baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Na mwezi huu wa Shaaban, kama wanavyosema ahlul ilm, umeitwa kwa jina hili la Shaaban liamraini ithnaini, kwa mambo mawili makuu. Ameyataja mambo hayo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kitabu chake Fathul Bari Sharhi Sahih al-Bukhari. Ametaja sababu ya kwa nini mwezi huu ukaitwa kwa ni mwezi wa Shaaban. Qala rahimahullah, sumiya Shaaban litashghilihim fi talab al-miyah au al-gharat ba'da an yakhruja shahr Rajab al-haram, wa qila ghayru dhalik. Anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, umeitwa mwezi wa Shaaban lishtighalihim fi talab al-miyah, kwa kule kushughulika kwao katika kutafuta maji. Ulikuwa katika mwezi huu wa Shaaban kulikuwa kuna ukame, kulikuwa kuna kile kiangazi kikali, kwa hiyo watu wakawa wanashughulika sana na jambo la kutafuta maji. Kwa hiyo litashaubihim fi talabi almiyah, kwa kule kutawanyika kwao watu kutafuta maji ndio ukaitwa kuwa ni shahru Shaaban. Au kauli nyingine anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, akasema au al-gharat, ay talabu al-gharat, au kuwatafuta wale maadui, kwa sababu tunafahamu katika mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab ni katika ashhurul hurum, ni katika ile miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha watu kupigana katika miezi hiyo.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ahlul ilmi almufassirun, wanawachuoni ambao ni wanachuoni wa tafsiri, wakasema kwamba pameharamishwa kupigana katika mwezi huu wa Rajab kwa sababu ni katika ashhurul hurum. Kwa watu walipokuwa wakifanywa baghi, wakifanywa dhulma katika mwezi huu wa Rajab, walikuwa hawalipi kisasi, wanasubiri mpaka katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban watu huwa wanatawanyika kuwatafuta wale maadui zao waliowafanyia uadui katika mwezi wa Rajab, baada an yakhruja shahru Rajab alharam, anasema baada ya kutoka ule mwezi mtukufu wa Rajab. Waqila ghairu dhalik, na pia pakasemwa kauli nyingine kinyume na hizo ambazo amezitaja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Ayuha almu'minuna ibadallah, katika mwezi huu wa Rajab mambo ya kuzingatia ndani yake ni yale ambayo mimma kana yafaluhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika yale mambo ambayo kana yafaluhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha ash-shahr, yale ambayo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu, ndio katika mambo ya kuzingatia mno katika mwezi huu wa Rajab, mwezi huu wa Shaaban. Faqad jaa inda Usama ibn Zaid radiyallahu anhu, imekuja hadithi mbele ya Usama ibn Zaid radhi za Allah juu yake, qala, amesema qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, akamwambia sijapata kukuona ya Rasulullah ukifunga mwezi katika miezi kuliko vile ambavyo unafunga katika mwezi wa Sha'ban. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kumjibu Usama ibn Zaid akamwambia dhaka shahrun yaghfulu an-nasu baina Rajab wa Ramadan, anasema huu ni mwezi au huo ni mwezi watu wameghafilika nao ambao unapatikana baina Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, na huo ni mwezi hupandishwa matendo mema kupelekwa kwa Mola mlezi wa walimwengu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia turfa'u fihi al-a'mal, hupandishwa katika mwezi huu matendo ya waja ila rabbil alamin, kwenda kwa Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin subhanahu wa ta'ala, fihi sifatu al-ulu lillahi subhanahu wa ta'ala. Katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanaashiria sifa ya ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah yuko juu. Kwa nini? Lianna ar-raf'a la yakunu illa min asfali ila al-a'la, kwa sababu kunyanyuliwa kitu hakuwi isipokuwa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin subhanahu wa ta'ala, nao ni mwezi ambao matendo hupandishwa kupelekwa kwa Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, anasema na mimi ninapenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Wal hadith rawahu al-Imam An-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhi, na hadithi ameipokea al-Imam An-Nasa'i Allah mrehemu. Wajaa inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim, na pia imekuja hadithi nyingine mbele al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim Rahmatullahi ta'ala alayhima an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama wa waumini ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye ni Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga mpaka tunasema kwamba hatotokea akala. Wayuftiru hatta naqula la yasum, na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati mwingine alikuwa akila mpaka tunasema hatofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaendelea kusema mama Aisha radhiyallahu anha, fama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan. Anasema sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akikamilisha funga ya mwezi mzima qat isipokuwa Ramadan. Wama raaituhu akthara siyama minhu fi Sha'ban, na sijapata kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akifunga sana isipokuwa katika mwezi wa Sha'ban. Wajaa aidan inda al-Imam al-Bukhari, na pia katika kutilia mkazo ibada hii ya funga aliyoshikamana nayo Mtume alayhi salatu wassalam kwa wingi mno katika mwezi wa Sha'ban, imekuja mbele al-Imam al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha, wa hadithi ambayo amesimulia mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, qalat, amesema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban. Anasema mama Aisha radhiyallahu anha, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yasumu shahran, akifunga mwezi, akthara min Sha'ban, kuliko anavyofunga zaidi katika mwezi wa Sha'ban. Kwa maana hakuna mwezi wowote Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga zaidi kuliko anavyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Wa kana yasumu Sha'bana kullah, anasema mama Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa akifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam Sha'ban yote. Lakini wakasema ahlul ilm, maana ya maneno ya mama Aisha, wa kana yasumu Sha'bana kullah, ay kana yasumu mu'dhamahu, alikuwa akifunga sehemu nyingi ya Sha'ban, na wala haina maana kwamba akifunga mwezi mzima katika mwezi wa Sha'ban, kwa sababu yeye mwenyewe mama Aisha anasema sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akifunga sana isipokuwa katika mwezi wa Sha'ban. Naqala al-Imam at-Tirmidhi, amenukuu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah an Ibn al-Mubarak, kutoka kwa al-Imam Ibn al-Mubarak annahu qala, kwamba yeye al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak ametafsiri maneno haya mama Aisha aliposema wa kana yasumu Sha'bana kullah, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiufunga mwezi wote wa Sha'ban. Anasema jaizun fi kalam al-arab idha sama akthara ash-shahr an yaqula sama ash-shahra kullah. Anasema inajuzu katika maneno ya Waarabu, idha sama akthara ash-shahr, ikiwa atafunga mtu akthara ash-shahr, yani sehemu nyingi au sehemu kubwa katika mwezi, an yaqula sama ash-shahra kullah, kusema kwamba amefunga mwezi mzima, kwa vile kufunga kwake sana. Lakini haina maana, wanasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga Shaaban yote, bali alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaaban. Bali pia katika mwezi wa Shaaban kuna fursa adhima, hasa hasa fi lailati nisfi min Shaaban, katika ule usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, kwa maana ule usiku wa mwezi 15 wa Shaaban, yaghfiru Allahu azza wa jalla jamia khalqihi, Allah azza wa jalla huwasamehe viumbe wake wote. Allah hupitisha msamaha wa viumbe wake wote, isipokuwa watu wawili hawatosamehewa katika nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban, illa Mushrikan wa mushahinan, isipokuwa mtu ambaye ni mshirikina, huyo hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mtu ambaye ni mushahin, ay alladhi bainahu wa baina akhihi shahna, yule ambaye baina yake yeye na baina ya ndugu yake kuna mafundo na chuki, yani amechukiana na ndugu yake Muislamu, huyo hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huu wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, kama jaa dhalika inda al-Imam Ibn Majah, kama ilivyokuja hayo mbele al-Imam Ibn Majah min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo amesimulia sahaba Abi Musa al-Ash'ari radhi za Allah ziwe juu yake, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, inna Allaha la yattali' fi lailati nisfi min Sha'ban, aika Allah subhanahu wa ta'ala anawaangalia viumbe wake katika usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban. Anasema fayaghfiru li jami'i khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe viumbe wake wote, illa limushrikin wa mushahin, isipokuwa mshirikina na yule ambaye baina yake na ndugu yake kuna mafundo, hakusafisha moyo wake na ndugu yake Muislamu. Ahlul ilm wanasema kwa nini watu hawa wawili hawasamehewi? Kwa nini hasamehewi mshirikina? Na kwa nini hasamehewi yule ambaye baina yake na ndugu yake wameweka vifundo, wameweka chuki? Kwa nini hawasamehewi watu wawili hawa? Wanasema ahlul ilmi, huyu wa kwanza mushrik amevunja msingi ambao ni msingi madhubuti, ambao ni tauhidullah azza wa jalla. Amevunja msingi wa kumpwekesha Allah azza wa jalla, kwa sababu ushirikina kama wanavyosema ahlul ilm, ashirku huwa taswiyatu ghairi llahi billah fima huwa min khasa'is llah. Ushirikina ni kumfanya sawa asiyekuwa Allah, ukamfanya sawa sawa na Allah katika mambo ambayo ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa sifa hizo zikawa katika uluhiyya, katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, au zikawa katika rububiyya, katika matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ukajalia kwamba asiyekuwa Allah anaweza kufanya matendo yale ambayo anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au katika fi asma'ihi wa sifati, au katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, ukampa jina asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni jina la Allah, au ukamsifia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya Allah, utakuwa umeuvunja msingi wa tauhid, utakuwa umeuvunja msingi wa tauhid na utakuwa umetoka nje ya Uislamu. Kwa huyu wa kwanza hasamehewi kwa sababu ametoka nje ya Uislamu. Huyu wa pili pia vile vile amevunja msingi madhubuti katika Uislamu, amevunja msingi wa ukhuwa, msingi wa udugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo unapoweka fundo na ndugu yako Muislamu, kwa maana umeuvunja msingi ambao ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, ambao ni msingi wa udugu wa Uislamu. Kwa hiyo ikiwa mtu ataepukana na mambo haya mawili, ataepukana na ushirikina, ataepukana na kuweka donge na chuki na ndugu yake Muislamu, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa katika usiku huu wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi kathira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Faya ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena katika jambo la kumcha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, Katika nusu ya huu mwezi wa Shaaban, katika fadhila zake ambazo zimetajwa ni hizi ambazo tumezitaja katika hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwasamehe waja wake wote katika usiku huu, isipokuwa yule ambaye ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye baina yake na ndugu yake Muislamu wana mafundo. Kwa hiyo ndio muda ambao tunatakiwa Waislamu kusafisha nyoyo zetu na ndugu zetu Waislamu, kadhalika vile vile kuachana na jambo hili la shirki katika maisha yetu yote, ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii na katika misamaha mengine ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, pia katika usiku huu baadhi ya watu wanauadhimisha, kadhalika vile vile na wanaukhasisisha na kuufadhilisha kwa fadhaili mbalimbali ambazo wanazitaja katika hadithi ambazo imma dhaif au maudhu'a, ima hadithi za kutunga au ni hadithi dhaifu. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tufahamu si kila jambo ambalo tunaambiwa hili amelisema Mtume sallallahu alayhi wasallam likawa kweli linatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana maimamu wakaweka vitabu katika kufanya tashihi na tadhif, kusahihisha na kudhoofisha katika yale ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale ambayo yalikuwa hayakuthibiti. Kwa hiyo katika baadhi ya watu wanaunasibisha mwezi huu wa nusu ya Shaaban kwa kufadhilisha, kadhalika na kuadhimisha kwa taadhima mbalimbali ambazo hazijapokewa katika mapokeo sahihi yaliyokuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na haya anayataja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Ma'arif. Anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema lailatun nisfi min Sha'ban, usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, kana tabi'una min ahli Sham, walikuwa matabiina katika watu wa Sham. Akawataja majina akasema ka Khalid ibn Ma'dan, kama vile Khalid ibn Ma'dan wa Makhul wa Luqman ibn Amir wa ghairihim, na wengineo wasiokuwa hao waliowataja. Yuadhimunaha, walikuwa wakiuadhimisha usiku huo. Wayajtahiduna fiha fil ibada, na walikuwa wakijitahidi katika usiku huo katika kufanya ibada. Wa anhum, na kutoka kwa wao, akhadha an-nasu fadlaha wa ta'dhimaha, watu wakachukua fadla zake na utukufu wake. Waqad qil, na kwa hakika pamesemwa, innahu balaghahum fi dhalika, hakika lilowapeleka wao kufadhilisha na kuadhimisha usiku huo, atharu israiliyat, ni athari ambazo wamezipokea kutoka katika vitabu vya Banu Israili. Kwa falamma ishtahara dhalika fil buldan, jambo hilo lilipoenea katika miji, ikhtalafa an-nasu fi dhalik, watu wakaanza kutofautiana. Sasa je, usiku huu una taadhima na fadhila hizi ambazo wamezifadhilisha hawa baadhi ya tabiina au hakuna? Wakaanza kuikhtilafiana watu. Kwa faminhum man qablahu minhum, anasema al-Imam Ibn Rajab, wako waliowakubalia jambo lao hilo, wawafaqahum ala ta'dhimiha, na wakawawafiki wao katika kuadhimisha kwake usiku huo. Akasema minhum ta'ifatun ala ahli al-Basra, wakiwemo kundi katika watu wa Basra wa ghairihim, na wengineo. Wa ankara dhalika aktharu ulama al-Hijaz, na wakalipinga jambo hilo wengi katika wanawavyuoni wa Hijaz. Minhum Ata, akiwemo Ata wa ibn Abi Mulaika, kadhalika na Ibn Abi Mulaika. Wa naqalahu Abdurrahman ibn Zaid, na Abdurrahman ibn Zaid akanukuu Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an fuqahai ahli al-Madina, Kutoka kwa wanachuoni wa watu wa Madina kwamba jambo hilo halifai. Akanukuu kutoka kwa watu kutoka kwa wanavyuoni wa Madina, wa huwa qawlu ashabi Malik, na hii pia ni kauli ya watu wal Imamu Malik wa ghairihim na wengineo. Waqalu dhalika kulluhu bid'ah, wakasema hayo yote katika ta'dhim na tafdhil katika usiku wa mwezi huu wa nusu ya mwezi wa Shaabani ni katika uzushi ambao haujathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na jambo jingine la mwisho, pia baadhi ya watu wanaitakidi kwamba usiku huu au wanaitakidi kwamba usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban kuwa ndio usiku ambao zinagawanywa riski za waja. Ikiwa watu wakawa watu wanafunga mchana wake funga ambayo inaitwa qismatu riziki, kwamba ni funga ya siku ya kigawanyo cha riziki. Na hii ni itikadi batil. Ahlul ilmi almufassirin wanasema kwamba siku ambayo riziki za waja zinagawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika usiku wa Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fiha yufraku kullu amrin hakim, katika usiku huo hupambanuliwa kila jambo lililohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hufanya upambanuzi katika yale ambayo ameyahukumu yatokee katika mwaka mzima, katika riziki za waja, katika vifo vya waja, katika ukame au njaa, katika hali ya maisha kuwa magumu au kuwa mepesi. Haya yote yanayapanga Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa Lailatul Qadr, na wala si katika usiku wa nusu ya Shaaban. Ndio usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake hupambanuliwa kila jambo lililohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni usiku wa Lailatul Qadr na sio usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur dinaka wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.